The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 19 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo na kichwa kinachosema endelea kuzaa matunda. Endelea kuzaa matunda. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlinichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, je, si jambo la kustaajabisha kujua kwamba Bwana Yesu alikuchagua na kukuweka ili uzae matunda ya kudumu, matokeo ambayo yanastahimili majaribu ya nyakati zote? Chochote unachofanya kinatarajiwa kufanikiwa na kudumu. Wow. Biblia inatuambia kuhusu Yusufu ambaye aliletwa katika nyumba ya Potifa akiwa mtumwa, walakini kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, kila kitu alichofanya kilifanikiwa. Bwana wake Potifa alipoona hivyo, mara moja akamweka Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba yake. Potifa alitambua kwamba Yusufu alibarikiwa katika kuleta matokeo ya kudumu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, neema ya Mungu iko juu ya maisha yako katika kuzalisha ubora katika kila jambo unalolifanya. Kuwa na ufahamu wa hili. Chochote unachotakiwa kufanya kinapaswa kufanikiwa kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na umeundwa kwa ajili ya matendo mema. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, endelea kuzaa matunda, endelea kushinda, bakia katika hali ya ufanisi. Popote unapojikuta, lete tofauti. Ubora wa Yusufu haukugunduliwa alipokuwa bosi, uligunduliwa alipokuwa mtumwa. Alikuwa bosi tu kwa sababu ya ufanisi wake. Haleluya. Mungu ashukuriwe. Roho wa Mungu ndani yako anakufanya kuwa mtu bora na fanisi. Soma kile ambacho Biblia inasema katika Matendo sura ya 1 mstari wa 8, tafasiri ya Amplified Classic. Lakini mtapokea nguvu, ufanisi na uwezo, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3 pia inatoa maelezo ya wazi ya maisha yako yenye ufanisi na yenye kuzaa matunda daima katika Kristo. Nayo nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri La wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa uwezo wa asili ndani yangu wa kuwa na ufanisi na ubora katika yote ninayoyafanya, katika kuzaa matunda ya kudumu na ya ajabu. Umeniwezesha na kuniweka kwa ajili ya maisha yenye matunda na yenye tija. Nina ufanisi katika huduma ya upatanisho na kila eneo lingine la maisha yangu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5, Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3 na Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja tutasoma Luka sura ya 17 mstari wa 20 hadi sura ya 18 mstari wa 1 hadi wa 14 na Samueli wa kwanza sura ya 8 hadi sura ya 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili tutasoma Warumi sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 21 na Zaburi sura ya 119 mstari wa 161 hadi wa 176. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.